Na haya ndiyo mambo matano ambayo ukimfanyia mume wako au mpenzi wako wa kiume utapendwa mpaka utachanganyikiwa. Yaani ukimfanyia mambo matano atakupenda wewe mwenyewe mpaka utajisikia hivi niko dunia ya wapi? Namba moja, mheshimu. Mheshimu huyo mwanaume. Kwa mfano akikwambia wewe unasikia, sitaki nikuone unatembea na akina Zubeda, akina Asia, wana tabia za ovyo, mara atembee na mume wa mtu, mara waruke na huyu, waruke na huyu. Alafu wewe mwambie, sawa kipenzi changu, wewe ndo mkombozi wa roho yangu, nakupenda sana. Nakwambia huyo mwanaume atajikuta ni bouncer kwanza katika hii dunia. Utapendwa dada. Hey. Namba mbili, usimchiti. Usimchiti, mwekea peke yake. Sio unakutana mwanaume njiani, sio kaka yako, haufanyi biashara naye, haufanyi kazi naye, alafu anakuomba namba unampa. Unampa namba ya nini? Huo ni umalaya. Usigawe namba kwa mwanaume yoyote yule ambaye haujuani naye au haufanyi kazi naye. Hauna biashara yoyote na huyo mwanaume alafu unampa namba ya nini? Huo ni umalaya. Inatakiwa kwenye simu yako tu akiingia kule anakutana na majina 6, 8 hivi 9. Sio umejaza majina. Majina yameseviwa A.D K.C, majina hayaeleweki. Hakuamini na hawezi kukupenda. Namba 3, mjali. Mfulie nguo, mzalie watoto, tunza familia yake vizuri. Wewe mwanamke ndo inatakiwa ubaki nyumbani na familia. Mwanaume ndo anaenda kutafuta, mwanamke unabaki nyumbani na familia. Unawaangalia watoto pale wasije wakaambukizwa tabia mbaya. Kwa sababu wewe mwanamke na wewe ukienda kufanya kazi watoto watafanyiwa vitu vya ajabu, lakini watoto hawatawaambia nyie. Lakini ukikaa nyumbani unatunza familia yake, unachakalika na shughuli za nyumbani. Oya we, utapendwa. Namba 4, muombee afanikiwe. Malaya wakae mbali na maisha yake. Namba 5, mpe tendo bana. Mpe. Na haya mambo yote anayepaswa kufanyiwa ni mume wako aliyekuoa, aliyekutolea mahari kwa wazazi na watu wakala ubwabwa. Kama umekutana na kibaka huko njiani, muhuni, mshamba mshamba, boya boya, uruhusiwi kumfanyia mambo hayo. Kama hajakuoa huyo mwanaume, mambo ya kumfanyia ni haya hapa. Namba 1, kuongea naye kwanza kwenye simu mwisho sekunde 5. Unaongea nini? Maongezi marefu, sio mume wako huyo. Namba 2, usiende geto, eti njoo geto. Uje kufanya nini? Atakubaka huyo. Usiende. Na kwa bahati mbaya sana sisi wanaume huwa tunaambianaga ya kwamba yule demu mwanangu ukimlipia tu hela ya umeme unaichapa. Ukimnunulia chips unaitandika. Wewe utashangaa wanaume wanakuja kwako, simu inaita kila muda, unaanza kujiona mimi ni mrembo, napendwa. Wewe ni malaya. Tumeambizana kwamba ukimpa kitu fulani unaichapa. Ikitokea hata mgeni katinga hapo kijijini, msela mwenzetu akisema wewe mwanangu mademu wapi? Tunaonyeshea sisi yule pale uhakika ukosi pale. Wewe unajiona ni bonge ya beautiful. Wewe haya jamaa.